Lakini nataka kuongea mambo machache kabla hatujaingia katika kipindi hichi, na
Mungu atakuwa
kwa pamoja na sisi. Pigie Yesu makofi. Now, kuna mambo imebakia utata ama tashwishi
katika dunia hii ambayo tunaishi. Kuna mambo yamebakia katika hali ya utata katika
dunia hii tunayoishi. Yaani kuna mambo imebakia kama confusing inayochanganya katika dunia hii tunayoishi, na ndiyo maana topic yetu itakuwa si refu about breaking the chains and the unity of satanic powers. Breaking the chains and the unity of satanic powers. Hebu tusome pamoja. Hebu turudie pamoja. Breaking and the unity of. Wangapi wamesikia tafadhali? Turudie tena. Breaking the chains and the unity of satanic powers. Hebu turudie.
Chains and unity of satanic
Unity of satanic powers. Good. Jipigieni makofi mzuri, mmesema vizuri na mimi nashukuru. Now nataka tuanzie somewhere, maana nitazungumza kidogo alafu tutanielewa vizuri. Katika dunia hii tunaishi, katika hii dunia tunaishi, hatuishi peke yetu. Sawa sawa. Steve, unaishi duniani na nafsi yako inaishi duniani, na shetani anatupa wapi? Duniani. Kwa hiyo hii dunia si kwako, bado ni kwa shetani. Sawa. Katika hii dunia Mungu ni shetani, lakini kuna watu wa Mungu wanaishi katika hii dunia. Na sikiza, sikiza, twende pamoja. Katika hii dunia tunaishi, Mungu anaita watu wake wafanyie kazi, na shetani wake ili wafanye nini?
anaita watu
Wamfanyie kazi. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Mungu anaita watu wake wamfanyie kazi, na shetani anaita watu wake wamfanyie nini? Kazi. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Asante, jipigieni makofi. Na nataka kuendelea pale na unisikize vizuri. Dunia hii tunaishi, hata nyakati za Musa, hata nyakati za Abraham, hata nyakati za Elijah, hata nyakati na nyakati za prophets kama Nehemiah na wengine kama Yeremia. Twende pamoja. Kulikuwa na wale watu tunaita watu wanaona wito ya shetani. Sikiliza, twende pamoja. Ushaijiuliza, sikiliza, twende pamoja. Ushaijiuliza inafikia wapi mtu akawa mganga? Ushaijiuliza inafikia wapi mtu akawa mchawi? Ushaijiuliza hawa watu wanaitwa kwa njia gani? Swali hilo hilo tu unaweza ukajiuliza, inafikia wapi mtu akaitwa akawa ni wa Mungu? Now listen carefully. Hii Biblia, Bible means collection of many books. Biblia inamaanisha vitabu mingi zimeandikwa pale ndani. Kuna kitabu cha Genesis, kuna kitabu kinachofuatilia mpaka kitabu cha Revelation. Na sikiliza, twende pamoja. Naomba unisikilize vizuri. I wish ungeondoa echo kwa ile speaker ili twende pamoja. Na usikiliza, twende pamoja ili tuweze kusikilizana. Unaweza ukaamka ukampata yule ni mganga, ukaamka ukampata yule ni mtumishi wa Mungu. Tofauti ni nini? Na ni nini inafikia kwamba yule ni mganga, yule ni mtumishi wa Mungu? Now listen very well.
Mimi naongea tangu nilipoanza kufanya kazi hii ya Mungu mpaka sasa hivi. Naongea sasa na experience. Mimi nimeombea waganga tofauti na wengine kuwahoji na wengine wanaopokea Yesu, tunaweza kuinteract na kuongea. Now listen carefully. Huyu mtu anakuwa mganga hata ajuangi ikifika level ya kuwa mganga. Kunakuja kitu kinamea kwake mpaka anatamani kuwa mganga. Now listen carefully. Wangapi washai enda kwa mganga? Tuko kanisani tu tunaongea. Wangapi washai enda kwa mganga? Okay, ushaiuliza mganga aliitwa namna gani? Hujaimuuliza, lakini sisi huwa mnatuuliza, si ndio? Mnataka kujua mwanzo wetu na kibali imetoka wapi. Lakini ukienda kwa mganga umuulizangi aliitwa kwa njia gani. Lakini mimi nimeombea waganga tofauti na mimi nawauliza. Na sikiliza, ndio mtu awe mganga lazima awe na kile tunaita visitation. Kuna kitu anakutana nacho katika anga, aidha kwa njia ya maono ama kwa njia ya ndoto. Tunaelewana vizuri? Na sikiliza, waganga wengi nimekutana na wao, ni kitu inakuja kwa ndoto. Baada ya kuja kwa ndoto, kutoka hapo anakuwa na kiu. Akiwa na ile kiu, kuanzia pale anakuwa mganga. Now listen this, ili tuende pamoja. Pigie Yesu makofi mazuri. Listen this, ili tuende pamoja na usikilize purely. Ndio mtu awe mganga anaweza kujiwa na shetani, maana shetani ni spirit. Alafu ile sikiliza, yule malaika wa shetani anamwonyesha kwamba yeye ni mwombezi, ataombea watu wengi. Kutoka hapo kitu kinakuingia, alafu unaanza kuwa mganga. Vile utashtuka kwamba umeanza kufanya sarakasi kama mganga. Hapo ndio utajua kwamba tayari umefikia level ya mganga, lakini ukianza haujuangi. Now listen this. Katika Biblia ukisoma kitabu cha Revelation, maandiko inasema kuna yule tunamuita Yesu. Maandiko inasema kuna wale tunaita angels of God, kuna malaika wa Mungu, then kuna angels of Satan. Kuna angels of Satan. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna wale tunaita angels of Satan. Kuna Yesu na kuna malaika wa Mungu. Na kulingana na Biblia, sikiliza twende pamoja. In the book of Hebrews, maandiko inasema katika Agano Jipya Yesu aliletwa ili kuleta ufunuo kwetu. Tuko pamoja? Na vile vile kulingana na kitabu cha Hebrews, in the New Testament, malaika huwa wanazungumza. Vile vile ukisoma Biblia, shetani ama malaika wa shetani pia huwa wanafanya kitu kinaitwa kuzungumza katika New Testament. Na sikiliza twende pamoja. Na Yesu anang'ang'ana kukuongelesha. Malaika wa Mungu pia watakuongelesha, na malaika wa shetani pia huongelesha watu, maana tuko duniani. Na swali ni hii, nataka unisikilize vizuri. Swali ni hii, sisi kama Wakristo, sikiliza, shetani anatufahamia kwa njia gani? Sisi kama Wakristo, shetani anatufahamia kwa njia gani? Kuna zile njia shetani anatufahamia ili aweze kukufanya uwe wake. Ili shetani alete mgawanyiko, ili shetani alete kusambaratika, ili shetani aweze kutenganisha watu wa Mungu, huwa anatembelea watu kwa njia zile tunaita njia za ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto na vision za shetani huwa zinafahamia Wakristo. Ndio sasa shetani anakunasa, na kutoka hapo anaanza kukubadilisha ili uwe wake. Now listen this. Unaweza ukaona ndoto na ile ndoto ikatimia, Lakini sio Mungu alikuongelesha. For example, kuna watu wanaota fulani fulani amekufa, alafu anaona, sikiliza,
Kufa anaona
sikiliza, anaona yeye ni nani? Ni nabii. Unaweza kuota mtu fulani amekufa, alafu kutoka hapo unaona wewe ni nabii. Unaota tena watu wameachana, pengine hawako pamoja, wanapigana vita, alafu wanapigana vita, alafu unaona wewe mtumishi wa Mungu. Saa zingine sio Mungu anazungumza, ni shetani huwa anazungumza kwa hiyo njia, alafu anaanza kukuita kuanzia hiyo level. Na usikiliza, kwa nini ushaijiuliza? Nataka nikupatie mfano. Mimi kuna waganga nimekutana na wao, mtu anakuwa ni memba wa kanisa, kutoka hapo shetani, malaika wa shetani anamkujia, anamuonyesha akiombea watu. Kutoka pale anaacha kanisa, anaanza kuombea watu nyumbani. Kutoka hapo siku mbili tatu anafunga kitambaa kwa gate. Kutoka hapo, sikiliza, kutoka hapo unaanza kusikia ameitisha zile tunaita pembe, anaweka. Kutoka hapo unaanza kusikia ni mtu wa kupeana dawa. Kutoka kwa chache mpaka hapo, shetani huwa anaongelesha mtu na anamuita, anamuondoa kwa kanisa. Kutoka pale anaenda anakuwa kitu kingine. Kitambo wajue anakuitwa na Mungu, tayari muda umeshaisha. Shetani saa zingine anakuita, anakuondoa kwa shetani, anakufanya muombaji na anakunyonga huko nyumbani, alafu unakufa. Na swali ile limebakia ni wapi? Ni hii: utajuaje umeongeleshwa na Mungu na utajuaje umeongeleshwa na malaika wa shetani? Utajuaje huyu ni malaika wa Mungu ama huyu ni malaika wa shetani? Na twende pamoja, unisikilize vizuri. Kuna watu nakuwa ni Wakristo, shushu anakuja kwa ndoto, anakuambia ama mnaomba pamoja na yeye na anakuambia wewe ni, amekukujia kwa ndoto.
alafu ndiye
Yaani shushu amekukujia kwa ndoto, sasa anakuongelesha na anakuambia nimekubariki. Alafu kutoka pale unakuwa mwonaji, unakuwa mtu wa kuombea watu. Swali linabakia hapa, Mungu akiita watu anatumia shushu aje akuongeleshe ama anatumia malaika? Swali linabakia pale. Na hivyo ndivyo tumekuwa na watumishi wengine ambao wanasema wako na wito, lakini mwanzo wa ule wito ni shushu aliongea, na kutoka hapo wakawa watumishi. Inabakia swali tata sana katika ulimwengu mzima. Ndio maana tuko na taharuki, wingu la taharuki ambapo limetanda dunia lote. Watu hawajui kutofautisha mtu wa Mungu na mtu wa kweli, maana shetani amefanya uvamizi, akaita watu wake wanaoitanishwa na Yesu, alafu akawaweka katika kila eneo. Na usikilize, twende pamoja. Unaweza kukaa uko hapo tu, ndoto inakuja, unaona umeenda katika sherehe, mnafanya sherehe, mnakula huko, alafu unaona uko katika mazishi. Baada ya siku mbili tatu ama miezi ingine na ingine, unakuja unaona yule mtu ameaga, alafu unaanza kuona ni Mungu anakuonyesha. Sikiliza, ikiwa hujakutana na mtumishi wa Mungu, unaweza dhani uko na Mungu na kumbe shetani tayari amekuchagua na anatumia nafsi yako. Lakini leo ningependa kukufahamisha. Now listen carefully. Mimi nikiwa mtumishi, I like to speak with you in a very gentle way. Sikiliza, mimi nikiwa mtumishi wa Mungu, ningependa nizungumze na mimi kwa hali ya ukweli kabisa, ili ujitambue na utambue mahali umeelekea. Like mimi nikiwa mtumishi, tangu niitwe na Mungu, sikaangi hivi alafu naona ndoto mtu ni yule kuna mazishi amekufa. Mimi nashindwa watu wana ndoto waje na wanaona yule mtu amekufa. And then ukiongea na yule mtu, unaenda kwa Biblia, unaona Isaya alitumwa akaenda kumwambia mtu mwingine kwamba amekufa.
hata nabii
Lakini sikiliza hapa, twende pamoja. Hii inaleta changamoto. Mimi naongea na my experience. Mimi ndio yule mtu anaenda kuaga dunia, ninaweza muangalia hivi, na nikimwangalia kuna ile, sikiliza, inaitwa revelation ama insight inayonikujia alafu kile nazungumza kinafanyika. Lakini ndoto za mtu fulani anaenda kukufa, mimi nimeziona na believe. Na hapo ndio nataka tuzungumze kama marafiki na waumini wa Yesu Kristo. Pigie Yesu makofi mazuri. Na nataka tusonge mbele hapa ili niweze kukuelimisha kidogo tunaposonga pale mbele. Wangapi tuko pamoja? Kama tuko pamoja, inua tu mkono wako. Pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza, nataka twende pamoja. Wakati umekuja kanisani, then listen, umeamini ndoto ulioota, ni ngumu sana kukutana na nguvu za Mungu. Listen, ukiamini vile uliota ndio kutafanyika, ni vigumu sana kukutana na nguvu za Mungu. Unaweza kuwa Catherine uliota, sikiliza, uliota kwamba Jackson amekufa kesho. Kwa hiyo ukija hapa, sikiliza, na nikuambie kitu chochote na umeamini hiyo ndoto, ni vigumu sana kuweza kuamini Yesu. Utaamini ndoto na utaamini maono, alafu ukose kumwamini Yesu. Kama ulikuwa umeongeleshwa na pepo ama umeongeleshwa na shetani kwa ndoto na umeamini, shetani huwa anatawala. That's how unaona sasa kuna manabii wengi, lakini wale manabii hawajaitwa na Yesu. Ni kupitia kwa ndoto, alafu kutoka pale yule mtu anakuwa ndoto na anakuwa anaamini ndoto, na ni hivyo aamini Yesu tena, na inaleta changamoto katika mambo ya Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi wananisikiliza? Now listen this. Watu wamekosa kile kinaitwa surrender. You cannot listen. Hauwezi kaa na Mungu na hauna moyo wa kunyenyekea. Naomba mami akalishwe mahali kuna kiti, kuna empty seat here. Masila bayan. Now listen, listen, twende pamoja. Ukiwa umekuja kanisani na hauna ule moyo wa kunyenyekea, hauna ule moyo wa kunyenyekea na umekuja kanisani, sikiliza, uko na kuamini ndoto na kuamini huyu the voice, sauti ya Mungu na mwelekeo wake ni ngumu sana kukuelekeza. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka msikilize hapa, twende pamoja. Ukiona tuko hapa hivi, tuko wengi hapa, shetani huwa anafahamia hawa watu kwa ndoto, anapanda kile tunaita magugu, na yale magugu yanaweza yakazaa nabii wa shetani, yakazaa mtumishi wa shetani, na hapo kunaleta tashwishi sana. Na kwa nini kanisani tuko na manabii? Unaweza ingia kanisani akwambie wewe unaitwa Mumbua, wewe unaitwa Jackson, alafu anakuita na anatumia jina la Yesu. Kabla hujaamini yule mtumishi, kaeni chini umuulize vile wito wake ulikuja. Ikiwa alikuwa kanisani ama pengine ni shetani, pepo ilikuja ikamwongelesha usiku, alafu baada ya kumwongelesha ikamuita akapata huo wito, kutakuwa na shida kwa yule mtu. Na usikiliza, tukiwa wengi hapa, shetani anapotafuta mfanyikazi wake anakujanga kutafuta hapa, anakuongelesha usiku, alafu kupitia kwa hiyo ndoto kidogo kidogo unaacha kanisa, kidogo kidogo unakaa nyumbani, kidogo kidogo unakuwa mwombaji. Amekuita ukiwa hapa, ndio watu waamini ulikuwa kanisani, alafu sasa umeacha kanisa, alafu unafuta wengi. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka tusonge hapa mbele na nikuelimishe ili tuende pamoja. Ikiwa shetani anatembelea watu kwa ndoto, sisi tutajikinga kwa njia gani? Bwana Steve, utajikinga aje? Wakati umelala ujijui, unaona ndio ile imekuonyesha nafsi yako imeenda, umeenda kuchota maji kwa mto, ukichota maji kwa mto, unaona shushu na ango wamekuja, wamekula pamoja, wamekuambia neema iwe nawe. Alafu unakuja kanisani unaniambia malaika amekuja kwa njia ya ango. Wapi kwa Biblia malaika amekuja kupitia shushu ama kupitia ango? Sasa hiyo imeleta changamoto. Kumbukeni mimi niwaambie ukweli. Shetani vile Biblia imeandikwa, Anakujia watu kupitia mfano wa wanyama na kupitia mfano wa watu walioko huko duniani. Na hivyo ndivyo anafahamia anga ya mtu na anaisambaratisha. Na kutoka hapo unatafuta Yesu, unamkosa. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka uangalie hapa ili tuende pamoja. Nikizingatia wakati, mpaka tuangalie hapa. Kwa nini nasema kwamba itakuwa ngumu? Sikiliza, inakuwa ngumu nyakati tunazoishi mtu kuweza kutoka katika ndoto hizi. Inakuwa ngumu mtu kuweza kutoka katika ndoto hizi na katika kuongeleshwa na shetani. Inakuwa ngumu. Na hapo ndipo nataka kuzungumza kitu kinaitwa transfer of demons. Transfer of demons and the powers of Satan. Transfer of demons and the powers of Satan. Nataka nikuonyeshe vile imekuwa ni hali ngumu sana kwa watu ambao wanatafuta Yesu. Cheki ya salimia mwenzako, mwambie sikiliza. Msalimie tu tena ikiwa unampenda tu, mwambie sikiliza. Now nataka uone hapa transfer of demons. Now listen. Demons can move from one point to another depending on the following ways. Mapepo yanaweza yakatoka kutoka kwa mtu fulani kwenda kwa mwingine kupitia kwa njia hizi. Nataka uone. Njia la kwanza, kuna kile tunaita songs, nyimbo. Sikiliza, twende pamoja. Nataka nikuelimishe vizuri. Kwa njia zinaitwa nyimbo. Pepo huwa inangojea wimbo ndio inatoka mahali fulani inaenda kwingine. Na sikiliza, twende pamoja. Ikiwa wakati wowote utasikiliza, listen, mimi nakuambia vizuri sana, ili ukitaka kuangamia unaangamia peke yako. Kuna satanic songs. Ukisikiliza wimbo wowote, either ni kwa radio ama television ama umeweka kwa simu, wimbo wowote unaoshabikia shetani, pepo huwa inatoka kwa yule mwimbaji aliimba, inakuingia wewe. Steve, kuja hapa, nataka nikuonyeshe mfano. Huyo mtu anaweza akaimba wimbo wa dunia. Sikiliza, twende pamoja. Anaweza akaimba wimbo wa dunia. Akiimba wimbo wa dunia, watu wote watasikiliza, mapepo yataingia yule mtu. Ushaiona mtu ambaye anamwamini Yesu, ukiweka kativoi kidogo ama uweke maima, anaanza kudance kwamba amefika nyumbani. Si kwamba una dance, ile pepo imetoka from. Sikiliza, huyu mtu ameitwa kule upande wa dunia, imekuingia, na wakati imekuingia unaanza kurespond. Wakati una dance tayari you are possessed. Wakati unafungua simu unaweka wimbo, unasikia huu wimbo ni mzuri, na pengine ni katitu, pengine ni wimbo wa mapenzi, unasikia ele ni mzuri wimbo, tayari ile pepo imetoka from one point imekuingia tayari. Ukija kanisani utakuwa tayari you are possessed. Now listen, twende pamoja, nataka msikilize vizuri. Hiyo ni category number 1. Gusa Benjamin pale, nataka asikilize. Halo? Wakati umesikiliza ule wimbo, mwimbaji anaweza sema ni talanta ya kutafuta pesa, lakini shetani anajua kabisa sio talanta. Anajua kabisa yule mwimbaji ni mtumishi wake. Wakati ameimba na umesikiliza, mapepo yatatoka, yatakuingia. Kwa hiyo utakuwa believer who is possessed. Pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza, ikiwa uko hapa na siku moja wewe ni mhubiri ama wewe ni believer, huwa unatamani sana kuweka nyimbo za kidunia kwa status watu wasikilize. Tayari zile mapepo zimejaa kwako. Sasa umekuwa mtumishi, unaanza pia kuweka status ndio sitoke kwako bado siingie. Sasa shetani anatumia ile channel mpaka atawala kanisa. Ushaiona kanisa ambapo watu ni waumini, Wanamaliza Jumapili, alafu saa 8 saa 9 jioni status zao zote zinajaa nyimbo za dunia, na ukimuuliza anakuambia tuko duniani. Hiyo ni lugha ya kishetani. Tayari umekuwa possessed na uko katika hiyo dunia. Now listen, twende pamoja. Hiyo ni njia moja ambapo shetani huwa anatamalaki na anatawala watu. Na sikiliza, kipindi hiki wazazi wamekuwa na changamoto sana. Unaweza ukawa mzazi mpaka juu, unaweza ukawa mzazi umemzaa mtoto, yule mtoto amenunua ile ufa kubwa sana, ameweka kwa nyumba yake, na sasa mnaishi karibu kama huko, anawawekea 34 24/7. Ile ngoma tayari kuna possession. Possession inafanyika. Ikiwa wewe believer, wewe ni mzazi na wewe ni believer na hujasimama na Yesu kiukweli, ama uko hivi uko na changamoto ya kuabudu, yale mapepo huwa inakuingia, alafu inaanza kukuongelesha kwa ndoto. Na wakati ushaiona mshirika ama ushaiona believer, mtu ambaye anamwamini Yesu anaomba akiwa sikiliza kwa dance, tena ni maima anacheza gita akicheza, na ni katika ndoto. Mwingine anaona akiwa baa anacheza, lakini ni Mkristo. Why? Ulisikiza wimbo mapepo ikaja, so yanakuonyesha kule yanakaa, ili sasa muwe kitu kimoja. Na hiyo imekuwa ni changamoto ya believers, lakini believers wamekuwa na kile tunaita don't care attitude. When you tell a believer this is the problem, anakuambia tuko dunia. But I tell you, if you don't care, then the hellfire will care for you. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, jambo la pili, angalia hapa. Njia ya pili ni ule tunamuita the gospel artist. Now check here. The gospel artist ni yule tunamuita sasa, mnamuitanga the gospel artist, kwa Kiswahili tunasema ni yule mwimbaji. Now check, twende pamoja ili nikueleze vizuri, uendelee kunitafuta kwa sauti. Regulate hii speaker iko pande hii. Na nataka nikuonyeshe hapa. Pigia Yesu makofi mazuri. Jackson kama. Angalia hapa panda hiyo. Huyu anaitwa psalmist. Haya, tuseme huyu ni gospel artist. Check here. Ikiwa huyu mtu ako possessed, check here, ako na mapepo ndani yake, aimbe wimbo unamsifu Mungu ama shetani. Sikiliza, yale matamshi yake, mapepo yatakwenda na huo wimbo. Sijui kama umenisikiliza vizuri. Sikiliza, twende pamoja. Nataka nikuonyeshe vizuri, nipatie hiki kiti. Check here. Weka hii kiti hapa, nipatie Bible moja. Now check, hii nimeweka hapa, hiyo ni Biblia. Sawa sawa. Tunaweza sema Biblia iko juu ya kiti. Tuko pamoja? Now naweza toa hii kiti, sikiliza. Na nikitoa, naweza toa hii Biblia, nasema weka kitabu, hiyo imewekwa ni kitabu. So hii kiti inaweza beba Biblia na kitabu same time. Now check here, Malabachandi, check here. Kwa hiyo tuko na kitu tunaita gospel. Gospel ni neno la Mungu. Tunaweza kuwa tuko katika dunia hii tunaabudu Yesu, lakini mwimbaji atakuja akalie kiti. Sikiliza, akikalia kiti amekalia gospel, lakini tayari ako na shetani ndani yake. Hata akiimba wimbo upi ama ni upi, yale mapepo huwa yanakuwa transmitted. Bwana Yesu asifiwe. That's why unaona mtu anaweza kuimba wimbo wa Mungu, lakini ile dancing cheza kwake hakujabadilika, ni kule sasa kuna sifu mapepo. Pigia Yesu makofi mazuri. Keti chini makushadi bayandi. Na sikiliza hapa, twende pamoja. Ikiwa mtu anakuwa mwimbaji lakini shetani tayari yako ndani yake, bado kunakuwa na ile tatizo inayosema kuenea kwa mapepo. Kuenea kwa nini? Kwa mapepo. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, nataka nikupatie mfano. Wimbo wowote utasikiliza unaweza changia mapepo yaingie ndani yako. Na sikiliza tena pamoja. Ikiwa ule wimbo, yule mwimbaji ako na mapepo, yataingia kwako bado.
Pigia Yesu makofi mazuri. Na jambo lile lingine, sikiliza, tuko na wale tunaita preachers, kuna wale tunaita preachers, tuko na wale tunaita preachers. Preachers ni wahubiri. Na cheki ya ikiwa laboshande le mahandi regulate, kuna mtu anaingia kanisani asikae nje. Na cheki hapa, twende pamoja. Ikiwa utasikiliza mhubiri na ule mhubiri ndani yake kuna shetani, sikiliza, yale mapepo yanaweza yakaingia watu. Pigia Yesu makofi mazuri. Yanaweza yakaingia watu kupitia yule mhubiri. Ikiwa yule mhubiri sio wa kweli, yale mapepo yatatoka kwake alafu yaingie watu. Hiyo ni njia nyingine, mapepo yanaenea kila mahali. Pigia Yesu makofi mazuri. Mhubiri anachangia kabisa, yale mapepo yanaweza kutoka katika point A to point B kupitia kuhubiri kwake. Pigia Yesu tena makofi mazuri. Now, changamoto inabakia hapa, ninaweza kuwa mhubiri, lakini wakati tunakwenda katika sherehe tunaweka nyimbo za kidunia, alafu mimi nikiwa mhubiri nasema watu wacheze, tayari possession ama kile kupagawa imetendeka. Bwana Yesu asifiwe. Tayari ile kupagawa itakuwa tayari imetendeka, ile kupagawa tayari inakuwa hiyo process imetendeka. I hope utaregulate hii mpenzi, chukua kidogo tuta reduce, ndio tuende pamoja. Na sikiliza, twende pamoja. Regulate vile tu kabisa ilikuwa asubuhi ndio ikuwe mzuri. Na angalia hapa, ikiwa mhubiri ako possessed na ahubiri alafu atangaze, yale mapepo pia yana move from point A point B. Now listen this. Wangapi washaifungua kwa redio mhubiri ahubiri alafu unashindwa kulala? Ukafungua redio usiku ama TV, mhubiri ahubiri alafu hiyo usiku unashindwa kulala. Kama you are that example, ina mkono. Unafungua redio, mhubiri anahubiri, anakuitisha sadaka, unatuma, alafu unashindwa kulala. Unanyongwa kunyongwa hiyo siku. Inua mkono. Hapa tuko hapa kusaidika, inua tu mkono. Ulifungua redio ukasema wacha nisikilize mahubiri kidogo, alafu unasikia kunyongwa inakuwa mingi hiyo usiku. Inua mkono. Wangapi washaituma sadaka kupitia pengine kwa manabii tofauti, alafu kutoka hiyo siku unaanza kuota? Sikiliza, mambo inabadilika katika anga. Mikono juu, pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu tena makofi mazuri. Pigia Yesu tena makofi mazuri. Na naomba tusikilizane vizuri ili tuweze kuelewana. Nao njia ingine, sikiliza, njia ingine ni ile tunaita thoughts, mawazo. Thoughts ni mawazo. Mawazo ya binadamu huwa inafanya mapepo ya move from point A to point B. Mawazo njia gani? Wakati mtu amekuchokoza alafu unafikiria kujinyonga. Wakati mapepo inakuchokoza alafu unafikiria kujinyonga, unafikiria kujinyonga, basi pepo la kujinyonga itakuja kwako alafu ikutawale. Wakati umechokoza na mtu alafu hasira inakuja katika mawazo, pepo la hasira litakuja kwako. Na sikiliza, wakati umekosa pesa, sikiliza, alafu pepo la magonjwa inakuja kwako, unaona utateseka, alafu hiyo pepo huwa inakuja. Without hayo mawazo, pepo haina nafasi ya kuja kwako. Pigia Yesu makofi mazuri. Naomba uregulate hiyo sauti kabisa, iondoe echo. Na sikiliza, twende pamoja. Pia kuna kile tunakiita feelings. Kuna kile tunakiita feelings. Pigia Yesu makofi mazuri.
I hope ungepindua hiyo sauti kabisa, irudi kama vile asubuhi ilikuwa. Na kuna kile tunaita feelings. Feelings ni kwa kama tunasema ni mivile ya moto. The feelings. So if you feel like, listen, you begin to feel something in your heart, then the demons, listen, mapepo huwa yanatazama, sikiliza vile unahisi, alafu inakuja, alafu inakuvamia. So your feelings matters a lot. Kuna mtu ana feel, anakaa ana feel ni kama ako mgonjwa, pepo la mgonjwa inakuja. Unaweza ukakaa una feel, sikiliza, una feel ni kama unataka kuhama Kenya uende ukajinyongee Uganda, pepo litakuja na likuhamishe. Unaweza kaa katika kanisa hii na ukae you feel like nataka kuacha hii kanisa niende ingine, hiyo pepo inakuja alafu inakufanyia hiyo kazi. So feelings huwa zinafanya pepo itoke from point A to point B. Pigia Yesu makofi mazuri. Now how do you feel now? Ndio nijue kama tuko taabani. How do you feel? Pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza twende pamoja. Na kuna swali lingine hapa watu wananiuliza, je, mapepo yakitoka yanaenda wapi? Kuna watu wanasema pepo ikitoka, sikiliza, kuna watu wanasemanga like huku kuna wale wanasema ni dead spot. Dead spot. Kuna watu wanasemanga kuna kile tunaita dead spot. Dead spot, watu wanasema ni mahali ambapo mtu anaweza akafa akipita pale, kunaweza kuwa ajali, vitu kama hizo. Na watu wanajiulizanga mapepo ikitoka inaendanga wapi? Mapepo ikitoka inaendanga wapi? Sikiliza, mapepo ikitoka Mkristo, sikiliza, inaendanga kwa yule mtu hakujangi kanisani first. Iwezi toka hapa iende mahali pengine. Kuna yule mtu tayari ameacha kanisa, ikitoka hapo si eti itakwenda mbali, itaenda kwa yule mtu. Na mfano kwa Biblia, Yesu akapatana na mtu akapagao, yale mapepo hayakuenda kule kwenye maji, ilienda kwenye nguruwe, ndio nguruwe zikakimbia. Nguruwe zilipokufa yalienda wapi? Yalirudi bado kwa binadamu. Na sikiliza, kwa nini Yesu alisema ama kwa nini Biblia inasema mapepo ikitoka inaenda nchi kavu halafu inarudi? Na sikiliza, yule mtu unaona kwamba hakujangi kanisani na apate mahubiri na amwamini Yesu ilivyo, mapepo ikitoka inaendanga kwa yule mtu first. Ndio naonanga mtu anaweza acha kanisa alafu ile tunaendelea kuomba ndio anaacha. Maana nini? Ile mapepo inatoka inaenda kwake, inaenda kwake, inaenda kwake. Na sikiliza, kuna watu wanasemanga hata kama mapepo inatoka na inaenda kwake, kwa nini yule mtu anaendelea vizuri? Nitakuonyesha hapo nikimalizia. Now listen, hata wewe uko hapa, ile siku unaacha kanisa na tunaondoa mapepo hapa, kama out, kama out, haiendani kwa mtu mwingine, inaenda kwako. Ile siku utarudi kanisani tena, utapata you are highly possessed kuliko wale wa kwako. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, twende pamoja. Hata sisi tuko hapa sisi wote. Sikiliza, kuna mtu ako na mapepo kiasi ya mapepo pengine 3 demons, kuna mwingine ako na 100, kuna mwingine ako na 250, na hiyo inakuwa ni siri ya mchungaji. Siwezi sema ati yule ako na 50, yule ako na 350, hapana. Hiyo inakuwa ni siri ya mchungaji. Yesu alijua Mary Magdalena ako na 7, lakini hakuambia mtu. Zilitolewa mpaka wakahesabu wakasema ni 7, lakini pengine kuna zingine zilibakia. Pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza hapa, twende pamoja. Nataka unisikilize, twende pamoja. Hata hapa tuko msituni, and I tell you, kanisa za deliverance zimeanzia msituni zikashindwa kusimama. Hii ndio imepenya, na yule ataipoint hii kanisa hivi ako taabani, maana hii kanisa imesimama na Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Haiwezi kurudishwa chini na mtu. Una point mpaka unakuwa member ama unakuwa taabani. Now listen this, maana hii anga imekuwa ikipigana Na watumishi wa Mungu kiasi cha kwamba hakuna mtu anafanya ukombozi anaweza akatulia mtutuni. Lakini hii kanisa imetulia jinsi ilivyo na itapanuka jinsi hujawahi ona. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this, nataka usikilize vizuri. Sikiliza hapa tuende pamoja. Sikiliza hapa tuende pamoja. Anga ya mwovu shetani, wakati Mungu anafanya kazi fulani, shetani huwa anajua kuna watu anataka awapate kibali katikati ya waumini, ndio walete siasa za kutawanya, walete pengine pingamizi, walete nini. Lakini ikiwa uko hapa na tayari shetani amekuongelesha, usiwe na wasiwasi. Leo Yesu atakukomboa. Nasema leo Yesu atakukomboa. Now listen this, ikiwa mtu hatakubali kile kinampesa kiweze kuondolewa na Yesu, hapo ndipo kunakuwa na tatizo. Now listen this, mapepo ikiondoka, kuna yule mtu ambaye hapa kanisani haendi kanisani, inakwenda kwake. Kuna wengine wako town. So the more tunakombolewa, the more pia wanapokea mapepo mengi. Mapepo wengi wanakuwa ndani yao. Na mtu anajiuliza mbona wanaishi vizuri? Nataka nikuonyeshe. Nipatie ile kato. Nipatie ile kato. Angalia hapa, nataka nikuonyeshe. Nasema yaleta kitu ya kuwekelea. Angalia hapa, kila mtu aangalie. Hakuna kitu ya kuwekelea, leta hiyo kitu. Cheki hiyo, weka. Now angalia hii ni kato. Kaa chini. Kaa chini. Kukaa chini ni wapi? Now nataka uangalie hapa, hii carton iko na nini ndani? Hii carton iko na nini ndani? Eh? Wangapi hawajui? Ah, wangapi wanajua? Wale waliweka wanajua. Eh? Hii carton iko na nini ndani? Mtu mmoja aje afungue, hebu fungua sikie. Iko na nini? Usiambie mtu, kaa chini. Kaa chini. Watu wamesema kwamba hawajui hii iko na nini. Wamesema kwamba hawajui hii carton iko na nini. Angalia nikuonyeshe. Shetani, sikiliza, huwa anaingia kwa watu hivyo na unaacha kwenda kanisani hivyo. Kule sokoni hakuna mtu anajua kilicho ndani yako. Tuko pamoja? Na ikiwa hakuna mtu anajua kilicho ndani yako, hakuna mtu atachokoza. Na hakuna mtu ataenda akisema kwa fulani kuna nini, kwa fulani kuna nini. Lakini ukija kanisani haujifichi. Mimi ni mtumishi, nafungua hivyo, napata nafsi yako iko na pepo moja, pepo ya pili, pepo ya tatu. Mimi nimeona kwa sababu niko na upako na mimi ni mtumishi. Lakini wakati uko sokoni hakuna mtu anaona. Namba 2, ikiwa mahali unaabudu mchungaji ana upako wa nguvu za Jehova, hawezi ona. Hawezi fanya nini? Hawezi ona. Utakaa sokoni na mapepo. Utakaa kwa kanisa kama mchungaji hana power na mapepo. Sikiliza, ukija hapa kanisani kama hii, mimi nitaona nione, oh, huyu anaitwa Mary, kuna mapepo matatu. Yale mapepo yananiona, hayakuoni, yananiona, yanaona mimi nawaona. Sikiliza, twende pamoja. Kwa hiyo ukija mahali kuna Mungu, sikiliza, ule upako unaanza vita na yale mapepo. Lakini ukiwa kwenye kanisa yenye haina nguvu, sikiliza, haina power ya Yesu Kristo, hakuna mtu ataona yale mapepo. Na nataka nikuonyeshe, kakuta nipatie betri pale tatu. Cheki ya nikuonyeshe. Isaia kuja hapa. Cheki ya Thank you. Haya, nataka nikuonyeshe hapa, nishikie. Nataka nikuonyeshe hapa ndio uelewe kile ninamaanisha. Check here. Wakati tuko kanisani, nataka uangalie huyu, hii ni nafsi ya binadamu. Pepo ikiondoka na ukujangi kanisani ama umeacha kanisa ama you are not serious, pepo likiondoka inakujanga kwako, alafu inakupeleka kilabu, inakupeleka kwa gospel, inakupeleka mahali pengine, hata inakupatia mahali pa kwenda Sunday hivi.
Inakubeba.
Tunatoa ingine, hiyo tuseme tumetoa ya gossip, imekuja. Tukimaliza ibada tunapata yule mtu anatusema sokoni. Tunasema tena come out ya vita. Kitambo tumalize ibada tunapata umepiga tumeumiza. Ingine tunatoa inakuja. Ingine tunatoa inakuja. Zingine tunatoa zinakuja. Sasa yale mapepo hayataleta uchokozi. Itakaa na wewe kwa amani. Utakaa sokoni kwa amani. Utakaa kama kanisani mwenu, mahali unaenda kunanga mapepo inatolewa, utakaa kwa nyimbo ni zile zile. Hakuna Mungu kama we. Hakuna, utaimba tunazo zote. Hakuna, hakuna. Siko pale tu, sina dance tu kidogo kidogo tu, hazina shida. Hakuna, hazina shida na wimbo, bora siko hapo ndani na hakuna mtu aliye na upako wa kusichokoza. Zitaimba tu polepole, zinafanya kazi yake, mnatulia, hakuna drama kama hapa, hakuna mavitu mingi, mnaendelea na wimbo. Wewe ndiwe Mungu wangu, nakupa sifa milele yote. Wewe ndiwe Mungu wangu, nakupa sifa milele yote. Siko pale tu, hata zinakusaidia kudansi. Wewe ndiwe Mungu wangu, milele yote twaku. Zikiona hujui kudansi vizuri, wewe ndiwe Mungu wangu, nakupa sifa milele yote. Ngoja kuja mtu kama mimi na siona pale ati wewe nini ndiwe, inaanza kuona uchokozi. Usionage kwa kanisa fulani hakuna deliverance, kadhani kuna Yesu. Mapepo yakiondoka hapa yanakwenda pale, na ukiacha kanisa naendelea kujazwa. Kitabu cha Act 5 na tulisoma tukaona kesho kwamba Anania na Safira moyo wao ulijazwa na nani? Na shetani. Baada ya kujazwa na shetani walidanganya. Walipofika kwa Apostle Peter akawaambia, no, umenidanganya. Kile kilidanganya Apostle Peter ni shetani. Alo. Sasa mapepo yakiwa hapa yatakufundisha. Pepo la gossip itaanza kusema pale kanisa unasikianga watu wanalia, kuna shetani. Kuna shetani. Kwa nini anatumia hiyo mbinu kukuondoa pale ndio mkue kimoja? Wakati umeacha kanisa ati umetulia, hakuna shida. Lakini ukirudi kuna shida. Ukiacha hakuna shida. Na hiyo inakuwa hivyo. Baadaye ukikufa na hii mapepo unaenda jionao. Unaacha mwili unaenda jionao. Pigia Yesu makofi mazuri. Now check, unaweza toka kanisa ingine ambapo hakuna deliverance na ufike hapa ushangae tunakuokota chini. Mimi nimeona kilicho ndani yako, ndio maana tunakuokota chini. Na mimi napenda wale watu ambao wanasema ikiwa kuna mapepo, kuna nini kinakisumbua, mimi sina haja na hiyo kitu, wacha kichomeke na nguvu za Mungu, mimi niachwe free. Wangapi watu wanasema heri kukombolewa kuliko kukaa katika hiyo hatua? Pigia Yesu makofi mazuri. Na mimi nataka nikwambie kama mtume, njia ingine, sikiliza, ikiwa unatoa fungu la kumi na matoleo yako mahali hakuna power ya Mungu, mapepo huwa yanaongezeka day in day out, huwa inaongezeka, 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 na baadaye inaweza ikakupatia wazimu, baadaye inakupokonya akili, Baadaye inakutesa kama hivi, vitu kama hivi. Lakini ukija hapa, sikiliza, ikiwa umekuja hapa na hujawahi ona deliverance, sikiliza, hujawahi ona Mungu akikutana ndani yako bado, sikiliza, kuna kitu inakusumbua, lakini ukikaakaa hapa na ufundishwe, huwa inaanza kutolewa. Pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza nikuonyeshe hapa, kukija mtumishi wa Mungu kama mimi mtituni, kuna kitu huwa kinafanyika. Sema kufyeka. Nataka nikuonyeshe kile kinaitwa kufyeka. Leteni hizi vitu mbili nionyeshe kwa neema ya Yesu Kristo. John, kuna mtu pale nje ameenda hivi, unaweza jua shida nini. Na cheki ya kuonyesha. Angalia hapa. Hapa ni mtituni, sawa sawa. Kwa Biblia kulikuwa na mahali kunaitwa Samaria. Angalia hapa. Ukija na uko na mapepo ikikamatwa na nguvu za Mungu, sikiliza, wale wengine mmefungwa pamoja na wale wengine, huwa hiyo nguvu inaanza kutembea kwao. Wewe ndio umekuja, nimekukomboa, yes, lakini huyu ni mtu aliye nyumbani, bado kama mmefungwa pamoja hivyo, huwa mnaanza kukombolewa nyinyi wote. Nataka nikuonyeshe wafuasi wa mganga katika Samaria.
Samaria
Kulikuwa na mganga mwenye miujiza, alikuwa anaitwa nani? Simon. Anaitwa nani? Simon. Sasa maandiko inasema, sikiliza, watu wafuasi wake wale alikuwa ameweka mapepo, walipoanza kufunguliwa, yale mapepo yalienda kwake, yakaenda kwake, yakaenda kwake. Sasa baadaye akajileta na hiyo mapepo, akasema mimi sitaki hizi nguvu za mapepo, nataka hiyo, maana zimeshindwa. Na angalia area kama hii, wakati umekombolewa, kuna watu wengine mmefungwa pamoja, huwa bado wamefunguliwa, na vile unakombolewa ndio wanakuja. Wewe ukikataa ukombozi, wale watu hawawezi kombolewa. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu tena makofi mazuri. Ndio naona tukiwa hapa, nikianza kukuombea, inafikanga mahali unapata mtu wa kwenu, mtu wa kijiji, bado anaanza kuingia kanisani. Why? Kwa sababu tayari amekombolewa. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka niseme jambo la mwisho ndio tuingie katika hiyo hali ya kuombea watu. Cheki ya twende pamoja. Cheki ya tafadhali, twende pamoja. Na angalia hapa. Kuja Steve. Panda pale mbele, panda pale saidie. Bwana Isaia, chukua hizi viti. Na kila mtu angalia hapa niweze kukuonyesha. Cheki ya. Angalia hapa niweze kukuonyesha. Shika. Kila mtu angalie hapa. Hapa ndani kunaweza kuwa na mapepo ya aina tofauti. Angalia hapa. Mapepo kunaweza kuwa na ngozi ya kufunga pesa za kanisa, kufunga mambo tofauti, kufunga eternal life. Cheki ya nikuonyeshe. Wakati tunakomboa huyu mtu, naweza ombea Steve, upate ndani ya Steve ndio kuko na pepo. Angalia, pepo la kukamata watu wasiombe. Wakati namuombea pepo la kukamata watu wasiombe, kuna wengine wanafunguliwa, wanaanza kuomba. So mtu mmoja akikombolewa ni faida kwa wengine. Mtu mmoja akikombolewa ni faida kwa wengine. Anaweza kuwa na pepo la ngozi, akikombolewa ni faida kwa wengine. Wale walio na ngozi wote wanakombolewa pamoja. Pigia Yesu makofi mazuri. Anaweza kuwa amebeba pepo la kuzuia wengine wasipate kazi, akikombolewa ni faida kwa wengine. Pigia Yesu tena makofi mazuri. Na angalia hapa, anaweza kuwa amebeba pepo, sikiliza, la kukamata watu wasije kanisa, akikombolewa ni faida kwa wale wengine na kijiji. Anaweza kuwa amebeba pepo la ugonjwa, pengine kansa, pengine blood pressure, akikombolewa ile pepo itoke, ni faida kwa wengine. Pigia Yesu makofi mazuri. That's why wakati tuko kanisani, wakati Naona mtu anakombolewa, unafaa kuwa na furaha kwa sababu ni faida kwako. Lakini yule kosa kukombolewa, yale mapepo yakiwa ndani yake, sikiliza, sikiliza, na wewe katika utafanya kazi kwa watu wote. So yule mtu akikombolewa ni faida kwa kila mtu. Mimi naongea na experience. Kuna mtu fulani niliombea mahali fulani na sio huku. Kumwombea, sikiliza, alikuwa ni choir leader. Kumwombea kanisa ilikuwa kisirani, lakini baada ya ukombozi kanisa ikatulia. Hiyo vitu huwa inafanyika. Na mimi napendaka wale watu wanasema ikiwa mimi nabeba pepo fulani, wacha ilitoke liache kusumbua wengine. Pigia Yesu makofi. Na kuna kitu kinashangaza katika ulimwengu wa mapepo. Pepo linakuwaga na kitu tunaita uongo. Pepo, angalia, pepo la kitu tunaita kama kansa. Pepo la kitu kama tunaita kansa inaweza ingia kwake na akose kuwa ako na kansa, lakini upate kakuta ndio ako na kansa. Hii pepo iko hapa, lakini kansa iko pale. Unaweza komboa huyu na kansa inapona. Mimi nimeona haya mambo kwa kanisa. Mtu fulani kaja kwangu kwa nyumbani watu
Wako nyumbani kama sita.
kwa familia ya, baada ya kumfanya ukombozi wakapona wote. So yale mapepo yanakaa huyo mtu fulani, ukimfanyia ukombozi wale watu wanapona. Sijui ushaiona watu wanakuja hapa wameleta mgonjwa, alafu na waambia letee sister fulani.
Endeni mkaniletee
Huyo sister fulani kile kinawasumbua kinakaa pale, hayo ndio makao yao. Ukishaombea yule mtu, wale wengine wanakuwa salama. Pigia Yesu makofi. Angalia, wakati unakataa mtu akikombolewa ni hasara kwako. Tunaelewana vizuri? Wakati una hautaki mtu mwingine akombolewe, inaweza kuwa ni hasara kwako. Hata wakati wewe unakataa kukombolewa, inaweza kuwa ni hasara kwako na kwa watu wengine. Wangapi wanataka watu wakombolewe jamani? Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka nitaje jambo la mwisho ili tuende katika nyakati za kuombea watu
kwa itakuwa ni baraka
kwa Mwenyezi Mungu. Now listen this, watu huwa wanaona, listen, hata wakati hapa sasa tukaanza the difference, nataka ujipatie mawazo moja ama wazo moja nzuri sana. Ujipatie wazo kwamba utakuwa focused kwa Mungu. Juu hii mapepo ikienda haiendi mbali, inaenda kwa hao wako sokoni, na si ati kwamba siwapendi na wapenda, lakini ndio hawajipendi, maana hawajakuja kanisani. Kwa mtu amekosa kanisa ndio huwa inaenda, lakini kwa wale wamekuja hapa, wamekuja kwa njia ya kwa kutaka kukombolewa. Pigia Yesu makofi mazuri. Now naomba unisikilize vizuri, maana hapa ndipo nataka kumalizia. Leo wakati nafanyia watu deliverance, yule mtu mwingine akikombolewa, nikisema anga, sikiliza, ya magonjwa ama pepo la magonjwa likamatwe. Inaweza kuwa wewe uko mgonjwa, lakini Jackson si mgonjwa kweli. Inaweza kuwa Jackson si mgonjwa, lakini wewe uko mgonjwa, lakini pepo la ugonjwa linakaa hapa. So huyu anakamatwa, ni kumaanisha akikombolewa umepona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akiwa na roho ngumu, inamaanisha anaweka defense ndio mtu mwingine asipone. Pigia Yesu makofi mazuri. So tukiwa hapa kanisani, tunafaa kuwa na feeling ya kutakia kila mtu aweze kupokea kitu kinaitwa ukombozi. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka tu nimalizie hapa ndio niende katika hiyo hali. Ushaiuliza, sikiliza. Ushaiuliza kwamba kwa nini, sikiliza. Ushaiuliza kwa nini, sikiliza, twende pamoja. Kwa nini ukipenda kanisa wale watu wa kwenu hawataki kanisa yenye nguvu?
Yale mapepo yako ndani yanajua ukifyekwa yanafyekwa, ndio maana yanakukataza. But I tell you, wewe umekuja hapa, sikiliza, hautakatazwa kuja hii kanisa. Hata tukianza kukamata, sikiliza, utakuwa unaona hata wale wako kule nyumbani wanakuambia tuende pale katika jina la Yesu. Hata kuna kitu kingine kinaongeleshanga watu wanaanza kusema hatuta support hiyo kanisa, hatutatoa sadaka zetu pale ndio iangamie. Sikiliza, hizo ni siasa za shetani. Hiyo kitu haitafaulu hapa. Pigia Yesu makofi mazuri. Mimi kuna kitu huwa ninajiambia hata kutoka kule kwetu nyumbani. Vile nilianza kuhubiri, watu wengine wakaniambia kwamba don't preach. Hata ndio nilijitolea hata pamoja na kile natafuta kuendelea kuhubiri. Hata wewe hii roho ya kutaka neno la Mungu na watu wakombolewe na ikuingie na watu wakapate kupokea neno katika jina la Yesu. Now sikiliza. Asante Baba, nasema asante, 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 asante Baba, nasema asante. Pigia Yesu makofi mazuri. Na tunaenda kipindi cha kuombea watu, na ninaomba tukianza deliverance usiende nje kwa faida yako, na naomba ujipe kutulia kabisa mahali huko. Pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza, wakati tunafanya deliverance, sikiliza, kuna faida zitakwenda kuonekana.
Faida ya kwanza, kuna faida
Kwenda kuonekana. Kuna faida zitakwenda kuonekana. Faida ya kwanza ambapo itakwenda kuonekana, sikiliza vizuri, naomba unisikilize vyema. Faida ya kwanza itakwenda kuonekana, sikiliza, sikiliza, twende pamoja. Kuna watu huwaonangi kanisa na wengine hata huwajui, watakombolewa na watakuja. Faida ya pili, kuna watu unajuanga wako katika kijiji chenu ni wagonjwa, na wengine wako wamelazwa hospitali, wengine ni magonjwa hawajai pona, utaona wamepona miraculous. Faida ya tatu, sikiliza. Faida ya tatu, kuna watu hapa hawatoangi fungu la kumi, lakini utaenda kuona kwamba kuanzia Sunday wakiwa very serious. Kuna watu hata wapendangi kutoa shukurani, lakini kuanzia Sunday utaona wakiwa serious, maana wataachiliwa. Now listen, kuna familia hazina amani. Baada ya ukombozi wa leo utaenda kuona familia ambapo zitapata amani. Kuna watoto wameshindwa kusoma, lakini utakwenda kuona faida ya masomo kule kwao shule. Now listen, kuna watu sikiliza, wamekuwa wakikukataa, lakini utakwenda kuona faida ya kukubaliwa. Kuna watu wametafuta kazi hawajapata, lakini utakwenda kuona faida ya kupata kazi. Now listen carefully. As a man of God, listen. I am not speaking by the Spirit. Now listen this carefully. Deliverance haifanyikingi kwa kutumia nguvu za mwili. Inafanyika kwa kumheshimu Roho na kupitia Spirit ya Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ninaomba ukae mahali pazuri, maana tunataka kwenda kwa utaratibu. Niwekee hii kitu kule mbali. Nataka ukae tu pale na tuende pamoja kwa neema ya Yesu Kristo. Niwekee hii kule.
Nje, mapepo ya kukute nje, sio vyema. Kwa hivyo naomba utulie ndani. Naomba tu tuende kwa utaratibu tu kwa neema ya Yesu Kristo. Na Asha utanisaidia tu. Naamini sisi wote tuko ndani. Kabla sijaanza, tafadhali kila mtu awe ndani. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi wako ndani ya kanisa? Can I see with your hands? Keti tu. Keti hapo ulipo, usiwe na wasiwasi. Keti hapo ulipo. Wakati tuko kanisani tunaye Yesu. Tuna nani? Tunaye Yesu, na Yesu ni mwenye nguvu. Deliverance ni kitu akilazimishi kwa mtu. Na ninaomba tukimaliza deliverance ya leo, usiwende kushiriki na nyimbo za dunia. Na kama unajua mwimbaji fulani hana Mungu, achana na hizo nyimbo, ndio ukae katika purity ya Mungu. Wale unawekanga nyimbo mkisema reggae is life, sasa usiseme reggae is life, Jesus is life. Pigia Yesu makofi mazuri. Nangojea wale wako nje tuingie ndani, waongeleshe kwa haraka waweze kurudi. Na naomba tuende kwa utaratibu. Na Mungu atatusaidia tu. Usiwe na wasiwasi. Ikiwa uko hapa na uko na mgonjwa nyumbani, hebu nione kwa mkono. Uko na mgonjwa nyumbani, mkono chini. Uko hapa na una kazi, hebu nione kwa mkono. Uko hapa biashara imeisha, inaenda vibaya, nione kwa mkono. Uko hapa umefutwa kazi, nione kwa mkono. Sawa sana. Ningekuomba kitu kimoja, nikuulize, imani yako iko wapi? Wangapi imani yao iko kwa Yesu? Kila mtu ameingia ndani. Si saliba yangu. Nataka tuende tu kwa utaratibu kwa neema ya Yesu Kristo. Pastor Isaiah, weka hiyo Biblia kando, utachukua baadaye. Weka mahali utachukua. Patiana wekewe. Na nataka tuende pole pole kwa neema ya Yesu Kristo. Nataka nifanye simple deliverance ni kitu ilazimishi. Maana ukifungia pepo ndani yako ni kwa mapenzi yako. Kwa hivyo naomba utulie mahali uko. Wale wako nje na ngojea waweze kuingia ndani. Tafadhali tusimkasirishe Roho Mtakatifu. Naomba tutulie ndani wale tuko nje. Pigie Yesu makofi mazuri. Wangapi wanampenda Yesu kabla tuingie katika kipindi cha ukombozi? Asante. Wangapi wanajua Yesu yuko na nguvu? Asante. Usiwe na wasiwasi. Gusa moyo wako na useme kwamba nimetulia kwa Yesu. Sikiliza, safari ya kwanza, sikiliza. Hapa tuko na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni mimi nimetumwa kwenu, na sehemu ya pili ni nyinyi mmekuja kwa Yesu, na sehemu ya tatu ni Yesu anawataka mrudi kule mlikotoka. Naulize, wale shetani anawatafuta mrudi, sikiliza, mtachukuliwa na network moja tu. Hii ni network yenu safari moja yeyote tu, na kile kimeingia ndani yenu kutesa watu itatoka. Usiwe na wasiwasi. Mtu akitoka mnaona hiyo kitu yake. Inua mkono wa left tu. Mara ya kwanza network ya opposition. Na wale mko na watoto, just be very careful. Inua tu mkono wa left. Mara ya pili na mara ya tatu. Nataka ile network inatokana, mnatafutwa na shetani na shetani amewadani. Hiyo network ndio nataka kumaliza nguvu yake right now. Inua tu mkono wa left. Hiyo network Walete huku mbele. Utachukuliwa hapo tu, usiwe na wasiwasi. Acha sikuwe very careful. Nataka hiyo network. Na kama uko nje, be very careful. Ukitoka nje, unatoka kwa hasara yako. Network ile ya shetani inapigana na waumini, inapigana na progress, inapigana na nini? I know na wafyeka na moto na nguvu. Leteni hapa mbele, walete hapa mbele, walete tu hapa mbele. Hakuna usalama kwa pepo lolote. Ile network imeinuka kinyume, shetani anaitumia mara ya pili na wafyeka, waleteni hapa. Hakuna usalama tu, tulia hapo, hakuna, mnatulia hapo, hakuna drama. Maskotili. Haya, mkubwa wenu akamatwe, mkubwa wenu akamatwe. One, all the agents kamatwa. Mkubwa wenu akamatwe. Maskotolia. Mkubwa wenu akamatwe. Haya, walete hapa mbele. All the agents katika anga. One, fyekwa. Two, fyekwa. Mara ya tatu, kamatwa. Tulia hapo chini, lala chini. The name of Jesus. Kamatwa. Ila siri ya only. Mlete hapa mbele wote. Oh, likasuka tiandidas. Yeyote amebaki network moja. Kamatwa. The name of Jesus. Haya, teseka na moto, teseka na moto, teseka na moto. Chomeka, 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 chomeka. Fire on you. Fire on you. Marcos Kataliba. Fire on you. The name of Jesus. Fire on you. Marcos Kataliba. Haya, nakamata mkubwa wenu mara ya kwanza, kamatwa. Mara ya pili, kamatwa. Na mara ya tatu na under arrest. Kuna mwingine pale amebaki. Chukueni, chukueni wale mmefunga, chukueni wale mmefunga haraka. The name of Jesus. Iteni wote mmefunga, anzeni kufungua. Fungua wote mliofunga, fungua wote mliofunga, fungua, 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 fungua wote mmefunga, fungua, fungua, fungua now. Wote mmefunga, fungua now, fungua now. Angalia yule Marcus Tata, fungua yote mmefunga. Fire now, fire now. Suka pa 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 pa. Risala bada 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 brus. Yoyote amefungwa, yoyote mmefunga, aya fungueni. Iteni kikosi chenu sasa, fungueni, fungueni now, fire now. Fungua, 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 fungua. Naongeza moto. One fire, two fire, na mara ya tatu fire now, fire now. Kamata. Acheni na magonjwa. One. Fungua uliofunga. Acheni na magonjwa. One. Fungua. Two. Fungua. Na mara ya tatu fungua. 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 In the mighty name of Jesus.
Mnaokamata watu wasio kanisani, ndiyo anga wa fire, fire. Fungueni, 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 fungueni na fungueni wote mliofunga, fire now, fungua, fungua, fungua. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, fungua now, fungua now, fungua now, katika jina la Yesu, fungua now, fungua now, fungua now. Mnaotumia ishara za kuzimu, fungua now, fungua, chomeka, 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 fungua, fungua, chomeka, chomeka, chomeka. Mnaovaa pete za mikono, chomeka, chomeka, chomeka now. Fire now. In the mighty name of Jesus. Lebarabaraba. Ishara za mikono zinatumika na shetani. Sasa hiyo anga pete za mikono, chomeka, chomeka, chomeka. Nafunga kila pete za mikono, chomeka, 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 chomeka. Pete za mikono, chomeka, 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 chomeka. In the name of Jesus. Mnaokamata watoto, anga ya kukamata watoto, chomeka, fungua watoto, fungua watoto, fungua watoto, fungua watoto, fungua watoto, fungua watoto, watoto wa shule, fungua watoto, fire now, natetemesha hiyo anga, fungua now, fungua now, fungua now, fungua now. Natuma moto, natuma moto, fungua now, in the mighty name of Jesus. Rakatabababayandebosha. Reketekeseketeba. Kuna moto inashuka na fungua anga, moto inashuka na mawimbi ya Jehova. Ndio hiyo, ndio hiyo, na mara ya tatu fire, mara ya tatu fire. Tunakamata shetani, anga ya shetani inakamatwa, kamatika na natuma fire, natuma fire, natuma fire, natuma fire, kamata, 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 in the mighty name of Jesus. Makapapapapapapa. Hapa mlipo nao namuita malaika Mikaeli, ndio huyo malaika Mikaeli anakuja na jeshi. Malaika Mikaeli, malaika Mikaeli, na mara ya tatu, bato, bato, vita, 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 achilieni kanisa, vita, achilieni waumini, vita, vita, kwenye anga, vita, Mikaeli kwa ngazi, Mikaeli kwa ngazi, vita, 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 shakataba, rakabos, vita, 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 Mikaeli on work, Mikaeli on work, in the mighty name of Jesus. Makapapapapapa. Ninaachilia jeshi la mbinguni la malaika, jeshi lenye vita sawasawa. Wani ndio hiyo imefika, ndio hiyo imefika, na mara ya tatu kila pepo kamatwa, ajenti wa shetani kamatwa, fire now, fire now, fire now, fire now. Ndio hiyo moto, chomeka, shetani teseka, sambaratika, hadi saka, sambaratika, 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 shetani sambaratika, oh, shakataba rishakatos, sambaratika now in the name of Jesus. Ninaona moto kama jeshi inashuka. Jeshi, jeshi, na mara ya tatu, bato, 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 vita, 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 kama Kusema huku lala, saidia huku lala. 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 Laleni nyote. Lala hapo. Laleni nyote. Lala. Msiseme hapo mko. Laleni hapo. Lala, lala, lala. Niangalilie mic ama nipatie wengine. Kuna mtu ako na nose bleeding problem hapa. Unasumbuka na nose bleeding. It is your time to get out of that problem. Na kuskatali na bandis. Rasha asaidiwe. Huyo ako na nose bleeding asaidiwe tafadhali. Leta baba bandis. Asaidiwe tu. Tukiwa hapo kila mtu haya mko laleni nyote. Laleni nyote tu. Laleni nyote tu. La kuska rekaskatala bayani. Leka busala bayani. Leka kuskatala bayani. La leka kuskatala bayani busala. Shi baraba. Laleni nyote where you are. Lala flat where you are. Lala flat where you are. Rekatoskataliba. Naomba kila mtu asishughulike na kitu kingine. Kama you are on a phone call, switch that phone off. Tulia where you are. Kila mtu alale. Yeyote amekamata lala hapo. Leskatalabayandis. La la shalababa. Lala hapo Bwana. Kusema lala hapo chini. Lala flat. Mimi ndio kusema tekaskotelebayanda. Lepadabadabusali. Lepapapapapasika. Huo watu nguvu. Hakuna chochote cha kanisa hili. Hakuna chochote cha kanisa hili kitakamatwa kuanzia leo, na hakuna nguvu zilizo na uweza. Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu ndio kusema hapa, lala chini, kila mtu alale chini. Yesu ndio kusema, laleni nyote chini, lala chini, usilete drama hapa, lala chini. Wewe, I command you, lala hapo chini, lala hapo chini, ndio kusema. Haya, time za kuscream zimeisha. Time hakuna kuscream. Baba babush. Hakuna kuscream. Lepadabasaya. Haya, katika hiyo wakati sasa hakuna kuleta siasa hapa. Stop screaming in the mighty name of Jesus. Wakati kama huo, yeyote tulieni hapo mlipo kabisa, nguvu za Mungu ziko mahali hapa. In the mighty name of Jesus. Leka koskatala bayanda. Reka koskatala bayanda. Hapo tulipo kwa neema ya Yesu Kristo. Ikiwa mlete huo, kuna watu wengine watatu wamebaki pale. Kapta, Msamo, hao watatu walete, mlete huo, tulia hapo. Hauna nguvu. Kuna wengine wawili wamebaki pale. Inua mikono ndio Roho Mtakatifu achague ni nani. Kuna wengine wawili wamebaki pale. My Father, my God, I spoke to them. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kujeni huku mbele. Tulia sister hapa mbele. In the name of Jesus. Hapa kuna nguvu, there is power everywhere. In the mighty name of Jesus. There is power everywhere here. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus, lala chini. Nimesema ni wakati wa kulala. Lala hapo chini, kuna kusimama. Lala flat. Lala flat hapo. Sala bala bala. Na nisikilize, nipatie ile microphone nyingine ambayo haina echo. Harakisha, move faster. Pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza, yule mkubwa wenu aite wale wengine.
Ndio muende hapa, hamna kazi na hakuna kukamata hii kanisa na uchumi wa washirika na kuomba kwao na kuabudu kwao. Hakuna mamlaka kuanzia leo. Kazi zao hamna mamlaka, magonjwa hamna mamlaka. Haya, mkubwa wenu, watoto wa shule pia watasoma. Mkubwa wenu aite wale wengine, mkubwa wenu aite wale wengine, waite wote, waite wote. Ikiwa wewe ni mkubwa, hatujasema usimame, tumesema waite. Lala chini, waite wote, waite wote, waite wote. Mkubwa wenu waite wote, waite wote, waite wenu wote, waite wote, waite wote, waite wote, waite wote. Hata wale wako nyumbani, iteni wale mapepo wote muende. Mkubwa, waite hata kule nyumbani, waite wote, waite wote, waite wote, waite wote. Call them now, call them now, call them now, call them now, call them now. Luka papa. Waite wote, waite wote. The name of Jesus. The name of Jesus. Tulieni nyote, tulieni, hatutaki drama. Tulia, lala chini flat. Laleni chini, laleni chini flat. Where you are, lala flat. Hapo ulipo lala flat. Tutaki drama. Lala flat. Hatutaki drama hapa. Where you are, lala flat. Sikilizeni, twende pamoja. Ni kuondoka, mnaachilia kanisa na kuachilia wale wengine na kuachilia hao. Wangapi wanasema watoto wataenda shule? Wangapi wanasema watu wataabudu Mungu? Wangapi wanasema familia zikombolewe? Wangapi wanasema kijiji kikombolewe? Haya, inua mikono yako. One, come out. Two, come out. Na mara ya tatu nasema chomoka, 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 chomoka. Out, Tumeona watoto kama nilivyosema, mwaka huu shetani ameamua kutesa watoto wengi wa shuleni, lakini mimi nasema sio hao wengi na sio wale wanaabudu hapa, maana Mungu atawakomboa. Wangapi wanasema watoto wetu watakombolewa? Wangapi wanasema watoto wetu watakombolewa? Wangapi wanasema mara ya kwanza hakuna moto, mara ya pili hakuna moto, mara ya tatu watoto wetu wakombolewe. Deliverance, fire them, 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 wakombolewe, wakombolewe, fire them, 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 power, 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 power. Achilia shetani, fire them, fire them, fire them. In the name of Jesus. Katika hiyo wakati, sikiliza, lepado salapande bakosketelia. Anga ile huwa inakamata watu ya kuleta kuumwa na kichwa hapa mbele, kuumwa na kichwa, hiyo anga kamata, achilia, sabarika, I disunite. Disunion, disunion, sabaratika, kuumwa na kichwa, sabaratika, sabaratika, sabaratika. Watu wa kuumwa na kichwa, fungua, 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 fungua. In the name of Jesus. Yule alitembelewa na ndoto ya shetani na uko hapa, it is time now. Anga ya kufunga ndoto za kishetani, sabaratika, sabaratika, mambo yote ya shetani, sabaratika. Use power, use power, use power. Ndoto zote za kishetani, maana yote ya kishetani, use power. Network yote ya false prophet, use power, use power. Marcos Ketelia. Wewe Baba, wewe Baba, wewe ni Baba siku zote, wewe ni Baba siku zote, wewe ni Baba, wewe Baba yangu. Na katika huo wakati kuna watu wanasumbukana na miguu, miguu inavimba, mara unaumwa na mgongo, it is your time. Hiyo anga ina lose power na unakombolewa. Dakika ya kwanza out, dakika ya pili out, dakika ya tatu Columbus come. Musalera si pa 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 re pa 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 re pa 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 re pe pe pa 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 re pa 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 pa.
Wagonjwa kule nyumbani na hospitali, hiyo anga haina power. Hata wewe unakuja kanisa, that power is losing authority. One, ika lose authority. Two, ika lose authority. Na mara ya tatu, Yesu anatawala. Na wakati umefika, nataka kuachilia Roho wa Bwana aingie ndani ya hawa. The Spirit of the Lord. Hakuna drama, ni Roho wa Mungu aingie ndani yenu. The Spirit of power ya Mungu. Two spirit. Haya, anzeni kujazwa. Anza kujazwa. Jazwa na Roho. Jazwa na Roho. Jazwa na Roho. Jazwa na Roho. Jazwa na Roho wa Mungu. The Spirit of God. No vacuum. No vacuum. God is the Rupa Soria. Mama chini. Hakuna drama chini. Ile brothers. The Spirit of the Lord. Roho wa Bwana anatembelea kila mtu. Yes. Oh. Oh. La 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 la. Roho wa Bwana ingia kwao. Roho wa Bwana watembelee.
Katika hiyo hali katikati yetu tu, uko hapa umetaabika na kazi, naomba unionyeshe kwa mkono mahali uko tu, uko hapa, kazi imekusumbua, inua mkono where you are. Kujeni hapa pembeni hapa, wale mmetaabika na kazi, kujeni hapo tu, simameni hapo. Kazi imewasumbua, simameni tu hapo. You are totally in need of work. Simama tu hapo. Inua mkono wako kwa imani. Wewe ni baba yangu. Inua mikono yako tu. Wewe Baba, wewe ni baba yangu tu. Inua mikono, simama kwa hii line kama unasumbuka na kazi. Uko hapa unasumbuka na kazi, simama kwa hii line tu. Nataka nipate ushers hapa tu na kuombea haraka. That miracle is coming upon you. Inueni mikono. There is God of wonders and signs. Yesalabalabu. Rishalabalabu. Uko hapa naona kazi tu, inua mikono. I give you a miracle. Have it, touch. Have it, that miracle upon you, touch. In the name of Jesus. Have that miracle upon you. Mara, mara, mara. Inashuka kwako kwa uwezo. May you receive it. Have that miracle even to your husband. Not a monkey. Touch. Neema nguvu. May that miracle be upon you. Malabadabadabush. That miracle is coming powerfully upon you. Touch. May that miracle settle. May that miracle settle, mommy. Have it. May that miracle come. Talaba, shandalaba. Have it. In the name of Jesus, may that miracle be upon you. In the name of Jesus, have it. May that miracle. Talus, Sarah. My God, my Father, kifungo huyu mtoto amepitia ikawe ni mara ya mwisho. May God bring intervention like the times of the power that worked in the times of Saul. May it work upon Parapanda Bashai, Marcus Katari Bayandi, Shadi Bayandi. Kuna nguvu inashuka juu yako, hujawahi hisi juu ya maisha yako. Mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. May that power rest upon you and bring an automatic change upon you. In the name of Jesus. Lakus Katalaba, Mandabo Shalabadaba. May that miracle settle in your life in the name of Jesus. Lakos Katalabayandi. May that miracle settle upon you. Madabadabadaba. Daughter of the Lord, may that miracle settle upon you in the name of Jesus. According to the abundance of your faith, I now supply that miracle upon you. No barrier that shall work against this miracle. In the mighty name of Jesus. Ni kipindi chako kwamba Malabus Labakete ande Messiah may it set upon you. Mara ya kwanza naiachilia kwako, mara ya pili naiachilia, na mara ya tatu take it in the name of Jesus. Malabashandaba ikawa juu yako. May that miracle settle upon you. May that miracle Labu Shalabayandi settle upon your life. Lakus Katalabayandi. May that miracle settle upon you. May that miracle settle upon you. In the mighty name of Jesus. Lakus Katalabayandi. Italabalabus. Limba na Mashakatalaba. Repa Na sauti za koskata libayani mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. May the power dominate your soul and may that miracle be upon in the mighty name of Jesus. Labakaskatali bayanis likakoskatalabayana, ikawe juu yako katika jina la Yesu. Makoskatalaba rikakoskatali bayanis rikakoskatalaba rikakoskatali in the mighty name of Jesus. Manda da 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 da. Makalabakatos katalaba. Touch. The name of Jesus. Makatalabadabadabash. Ripadabadabadaba. Touch. Lala chini. Rikakakakamazika. Ripadabadabayandibus. Rikakakamazika. Retalaba. Shandibis. I release this miracle once and for all. Malaba. Lord of mercy. Kuna nguvu iko mingi naharibu kila malango inayofungia balabus kataba ya nne, na kuanzia sasa hiyo sauti ya Mungu ikapenya na kuleta njia. Lala hapo chini. Makabus katalaba makos katalibayandis rikakabus kataya, ikawe juu yako katika jina la Yesu. Malaba rabikata ripapasaya, kinachokutuma kwa marriage bara kutoka na kinachosababisha kazi under arrest now. Rakos rakas kataria makos kataraba, the name of Jesus. Leto satiba andis ikabusaya, may that miracle come. The name of Jesus. May that miracle come. The name of Jesus. Wewe ni Baba milele, wewe ni Baba milele. Wewe ni Baba milele, wewe ni Baba milele. Oh, makatarabayanabu. Wewe ni Baba milele, wewe ni Baba milele. Wapate katika Yesu Kristo neno. Wewe ni Baba milele, wewe ni Baba milele. Wewe ni Baba milele, wewe ni Baba milele. Wewe ni Baba milele, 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 wewe ni Baba milele.
Wewe ni Baba milele, wewe
Wewe ni Baba milele, wewe ni Baba milele.
wewe ni Baba milele, wewe ni Baba milele,
Wewe kila siku nasema wewe ni Baba milele.
wewe ni Baba milele, wewe ni Baba milele,
Neema Jesus. Wewe ni Baba milele, wewe ni Baba milele.
wewe ni Baba milele, wewe ni Baba milele,
Wewe kila siku nasema wewe ni Baba milele.
wewe ni Baba milele, wewe.
Wewe ni Baba milele, wewe ni Baba milele. Rabarababu.
Barabara barabara barabara. Wewe ni Baba milele, wewe ni Baba milele.
Wewe ni Baba milele.
Wewe ni Baba milele, wewe ni Baba milele.
Wewe ni Baba milele, ni wewe ni Baba milele.
Nataka ushike sadaka yako, sadaka yako ushike na mkono. Shika sadaka yako na mkono wako. Naomba tusiende ikiwa wewe unasikia Mungu. Shika sadaka yako na mkono wako, na kama kuna fungu la kumi, chukua bahasha. Kama kuna fungu la kumi, chukua bahasha.